Mrisho Mpoto, mjomba mjomba.
Naam.
Leo tuko ndani ya Kijichi kwenye klabu yako ya Skylight ikiwa kama mlezi wa chama cha mchezo wa pool Tanzania TAPA. Leo ukatukaribisha Kijichi kwa ajili ya mashindano ambayo kimsingi ni mara ya kwanza katika klabu hii, lakini pia hata venue ni kwa mara ya kwanza wachezaji wamefika hapa na kushiriki mashindano haya, na nafikiri kila mchezaji amefurahia kuwepo katika eneo hili. Tunazungumziaje mchakato mzima kwa namna ambavyo nyinyi kama cabinet ya Skylight mmeandaa mashindano haya mpaka kufikia tamati usiku huu?
Nimefurahi kama nini nini ile ambayo haijawahi kujulikana maana yake, ndio kiwango cha furaha yangu. Mimi ni mshabiki mpenzi, mlezi, lakini ni mtu ambaye napenda sana mchezo wa pool. Kwa hiyo kwanza nimefurahi, nitoe pongezi nyingi sana kwa TAPA kwa kutuongoza vizuri na kutusaidia kuhakikisha mashindano haya yamefanyika. Ni kweli Skylight tumefanya kwa mara ya kwanza, lakini lengo letu ni kutaka, kama ninavyozungumza kila siku, kutaka kuupa mchezo huu heshima, na kuna mikakati mingi ambayo tunaongea na viongozi, mchezo huu utoke kwenye dhana ya kwamba mchezo huu ni wa kihuni, mchezo huu ni watu ambao wamekosa kazi, mchezo huu ni watu ambao wamechoka maisha, mchezo huu sijui ni wa nini. Tunataka tutoke kwenye hiyo dhana, tuje kusema kwamba huu ni mchezo unaotumia akili. Kama una akili, kama una mipango, kama ufanyi mazoezi, huu mchezo hautaweza kucheza. Hauwezi ukatoka from nowhere ukaja ukacheza na ukafanikiwa. Ni lazima upate training, ni lazima ujue na ufuatilie, una kanuni taratibu zake. Kwa hiyo sisi tunasema Skylight tunawakaribisha sana. Kwanza tumewapenda wachezaji wote kwa sababu wameongezea uwezo, uzoefu wa wachezaji wetu na kujiamini. Kwa hiyo tunaanzisha arena kubwa sana hapa Skylight. Tutakuwa tumeshapanga mpaka kufikia wiki ijayo tuwe tumeshafikisha meza zisizopungua 16. Kwa hiyo mashindano yajayo tutakuwa na meza 8, lakini pia tutakuwa na zawadi kubwa. Yaani zawadi, tutaweka zawadi kubwa sana, na kwa kipindi chote hiki ambacho tunatambulisha kiwanja chetu au arena yetu hii, tutakuwa tunaweka zawadi nyingi nyingi, ili pia kuleta hamasa na watu kuanza kuupenda mchezo huu. Na tunapokwenda kwenye mashindano ya timu wiki ijayo, tunataka kuambia kwamba timu zijipange. Kwa hiyo kutakuwa na single, lakini kutakuwa na za timu na zawadi zitakuwa kubwa. Na wiki ijayo nimeona kuna changamoto nyingi sana ya muda wa kuisha na usafiri. Kwa hiyo wiki ijayo kuna mabasi maalumu yatazunguka Dar es Salaam nzima kuwachukua wachezaji na kuwarudisha. Lakini pia tutaweka magodoro, kwa sababu inafika wakati kuna mtu anataka kucheza fainali lakini frame yake iko mbali. Kwa hiyo kuna vyumba maalum tumeviandaa, watu watakwenda kupumzika masaa mawili matatu, na wale ambao wanatakiwa kuamkia kwenye shughuli zao kesho asubuhi, basi watalala hapa, wataoga hapa, asubuhi wataamkia kwenye mishe, jioni watarudi tena hapa kwenye papando na kupasuana. Lakini nataka watu wajifunze. Nataka watu wajifunze. Wachezaji wanakwenda kwenye timu ya taifa, wachezaji wanakwenda kwenye mechi kubwa Nairobi. Kiwango walichoonyesha leo, kwa sababu katibu kwanza yeye ni mtendaji, anawaza uratibu, ana majukumu ya kuhakikisha mchezo unakuwa, ana majukumu ya kuhakikisha kwamba ana communicate na watu, lakini bado ameweza kuwafunga wachezaji ambao wanakwenda, ambao wako kwenye national team wengine, lakini wengine wanakwenda kwenye mashindano makubwa ya Afrika Nairobi. Hii maana yake nini? Ni kwamba kuna baadhi ya watu wanachukulia poa. Kuna jambo kubwa sana nimejifunza leo. Kumbe haya mashindano madogo madogo yanayofanyika huku pembeni ndio yanakujenga wewe kuingia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kumbe unapokwenda kwenye mashindano madogo madogo ya kata, ya wilaya, ya nini, hakikisha ushindi ule unapatikana na taarifa zako zinakwenda TAPA, kwa sababu kuna watu wanaandaa huko bila kushirikisha chama cha mchezo. Kwa hiyo michezo yote, mashindano yote yatoe taarifa TAPA ili taarifa zao zichukuliwe. Kumbe mimi mchezaji kama Ino Sikuwa namjua kwa kiwango hiki. Yaani ni mchezaji ambaye promotion yake sio kubwa, lakini mchezaji mkubwa. Leo nimemuona michezo yake, lakini wachezaji ambao tunawajua ni wale wale wachache. Kwa hiyo kwa sababu sitaki kufanya vitu kwa jazba, lakini nasema kama mdau wa Skylight, lakini kama mlezi wa TAPA, nawaambia mchezo huu watu wakifanya vizuri, kuna baadhi kama hawajaendesha Ferrari basi watakaa na nyumba za magorofa makwao. Asanteni sana.
Asante sana kwa muda.
Shida tatu.